Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Islamic Lecture Channel, uhali gani? Za tangu juzi Ijumaa tulipoanza katika silsila yetu ya masomo mpaka leo hii, na imani uko katika afya nzuri, salama na amani. Allah azidi kuweka katika afya njema iliyo bora zaidi. Baada ya kuwajulia hali ndugu watazamaji na wanafunzi, ningependa kuwakumbusha msisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kufikiwa na vipindi vyetu inapokuwa tayari. Pia usisahau kulike, kuonesha unaipenda na kuunga mkono juhudi zetu hizi na kucomment kuonesha ulichokielewa au kama una swali na mambo mengine zaidi na zaidi. Naitwa Mwalimu Ibrahim Marwa kutoka Islamic Lecture. Karibu katika kipindi chetu cha Qur'an. Leo tukiwa katika Suratun Nas ambayo ndiyo sura ambayo tutaanza nayo kwa siku ya leo. Tayari tulikwisha anza Suratul Fatiha tukaimaliza alhamdulillah, aya 7. Leo tutaingia Suratun Nas. Tusema Suratul Fatiha ina aya 7 na bismillah ni aya katika Suratul Fatiha. Leo tunaingia katika sura mpya nyingine ambayo inaitwa Suratun Nas. Suratun Nas. Watu wengi wamezoea kusema Suratul Qul A'udhu bin Nas. Hapana, ni makosa. Sura hii inaitwa Suratun Nas. Jina lenyewe ni ili hapo ambapo unaliona, sawa? Yes, limeandikwa kabisa Suratun Nas. Tutasoma pamoja kisha tutaelekezana vitu vya muhimu zaidi na zaidi. Twende pamoja tusome mwanzo mpaka aya tulizochagua. Leo hii sisi tumechagua kuzisoma sura hii na aya 6 kwanza. Sorry, ina aya ngapi? Ina aya 6. Sorry, subhanallah. Sawa, sura hii ina aya ngapi? Na aya 6. Lakini sisi tutasoma aya 3 tu. Nafanya hivi ili iwe wepesi kwa kila mmoja kuweza kunielewa na kufahamu zaidi. Hakuna raha faida yoyote kusoma aya nyingi alafu ikawa watu hawaelewi. Najua kuna wengine uwezo haraka zaidi na wengine wapo chini kwa chini. Kwa hiyo naenda kwa kati na kati. Kwa tutasoma aya 3 inshallah, kesho tutaongeza aya zingine kumalizia sura hii. Aya ya kwanza mpaka aya ya 3, ambapo aya ya 3 sisi tutagotia katika sehemu ya paa. Hapo ndo kwenye aya 3 inapozungumza, na maana ushapaona sawa. Twende tukasome. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Tuishia aya ya 3. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Tunarejea tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Tarejea tena. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Narejea mara ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Hiyo ndio ilikuwa Suratun Nas. Kumbuka jambo la msingi, ndugu mwanafunzi na ndugu mtazamaji. Hii hapo inaitwa Qaf. Inaitwa nini? Qaf. Kumbuka kuitamka kwa nini? Kwa qaf. Usitamke ka. Hiyo inaitwa qaf. Sawa? Na pia hapa tumetia msisitizo kwenye nun ambazo unaziona, hiyo ni tashdidi, nishafundisha katika herufi. Muhimu tuzingatie vitu kama hivyo. Kama utakuwa na swali, tafuta namba 0674903533. Tunge mkono kwa juhudi hizi. Kama utahitaji kutuchangia vifaa kwa ajili ya kuendesha masomo yetu, nakaribishwa kwa namba hizo hapo chini. Kufikia basi na la ziada, ilikuwa nami Mwalimu Ibrahim Maroa Idi kutoka Islamic Lecture, na pendeni kwa ajili ya Allah. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari, pia kulike na kucomment kuonesha umoja wako. Wakaribisha na wengine tuje kujiunga pamoja nasi inshallah. Dua zenu muhimu sana kuweza kufanikisha majambo yetu. Tuna malengo makubwa sana na inshallah tutafikia malengo yetu. Kufikia hapa sina la ziada, niseme kwaherini, niwatakie siku iliyo njema, siku yenye baraka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ila liqa, ma'as salama.